Wapendwa, karibu katika chaneli yetu ambao sisi ni watumishi ambao wa Mungu tunaochambua neno la Bwana. Na katika hii maisha tunayoishi kuna mambo ambayo yanatendeka ambao hata Wakristo inawaguza. Sasa leo tunataka tukue tunajua ni nini hii mambo ikikuguza, unafaa kuongea aje ama unafaa kujua kama tunaamini aje, kwa sababu Biblia hata hayo mambo yaliguza Yesu mwenyewe, kwa sababu rafiki yake alipoaga alisema nini?
Ma tunaamini aje? Yes. Sasa
Lazaro ambaye ni rafiki yake. Sasa tunapoenda kuingia, wacha tuombe. Mungu, tunakuja mbele zako masaa haya tunapoenda kujifundisha neno lako, wacha Roho wako atuongoze ili tuweze kujifundisha na kuelewa kupitia jina safi la Yesu tumeomba, amina.
amen. Mwalimu, kuna mambo kadhaa tumekuwa tukiya angalia angalia. Leo tumeona ni vizuri tuweze kuyazungumzia maana yako ndani ya Biblia. Leo tuko na wapendwa. Kwa kawaida kama kifo ni kitu ya kawaida
Na ni kitu ya lazima
na ni kitu ya lazima, na Mungu akatangaza jambo hili tangia zamani.
kabisa kutoka kwa Adamu na Eva. Mkikula hili tunda kifo lazima mtakufa.
Condition kufa mtakufa, lakini pia mwingine akarudi nyuma yake,
Lakini shetani akakuja na mwalimu mwingine akaleta mafundisho yake,
mwalimu mwingine. Mungu akawa mwalimu wa kwanza na shetani akakuja na fundisho lake, akasema kwa hamtakufa.
na shetani akawa mwalimu wa pili, akasema
Aliwaambia mtakufa, hamtakufa.
mkikula kwa hakika hamtakufa.
Kwa hivyo leo hizo sauti mbili bado ziko duniani,
Na zinafuatwa kabisa.
na ukiamini hivyo, kuna mambo fulani ambayo tutaangalia kwamba huwezi kuwa katika imani kweli, ama Mungu hawezi kukubaliana naye.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa mtazamaji, msikizaji, ni yeye kuamua kwamba ni sauti ya nani anasikiza duniani leo, maana hizo ni sauti mbili.
Kabisa.
Kwa hivyo leo sauti gani unayosikiza ama unayoiamini? Ni ile Mungu alitangulia kusema ama ni sauti iliyokuja ya pili ya mwalimu wa pili? Mwalimu mgani unayeamua? Mwalimu namba 1.
Yaani inamaanisha hivi, huwezi, you cannot serve two masters.
Huwezi ukashika hizo sauti mbili.
You can't. Mmoja lazima utamwacha.
Sauti ni mbili, lakini unaamua ni moja. Si ni kweli?
Na ufalme ni moja, lakini wafalme ni wawili wanapigana.
Ni kweli. Kwa hivyo sijui kama tungeangalia pale kwanza Mungu akasema aje? 3 Mwanzo. Tu tuweke tu, yaani kupita tu, halafu tukuje
3 ama tuanzie 2:15 mahali Mungu anaambia Adamu.
2:15 tuanze pale.
Haya, anasema hivi 2:15 anasema Bwana Mungu akamtwaa yule mtu akamweka katika bustani la Edeni
2:15. Ailime, kuna mambo nataka usome kwa Kisungu.
ailime.
Soma tu. Kuna jambo ambalo tunataka tuliweke kwa Kisungu kwanza, lieleweke.
Kiswahili. Haya,
Ni sawa?
kwa Kizungu inasema hivi.
Soma pale. Mwanzo. Tuko katika kitabu cha Mwanzo.
Haya, 17 ndio nzuri.
Pale.
Inasema hivi, but of the tree of the knowledge of good and the evil,
The tree of the knowledge of good.
thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die.
Mungu akasema kwa hakika utakufa.
Surely die. Utakufa.
Tunaona kwa hakika utakufa.
Ile siku ambayo utakula utakufa.
Huyo ni Mungu mwalimu wa kwanza.
Mwalimu wa kwanza ambaye ameleta mafundisho ya kwanza.
Alafu mwalimu wa pili akaingia katika 3 sasa.
Mwalimu wa pili ni 3. 3 mstari wake wa 3.
Anza tu mstari wa 3 pale.
3 inasema hivi, but of the fruit of the tree which is the midst of the garden.
Angeanza tu mstari wa pili.
Yani wacha tuanze tu conversation ndio watu waelewe.
Anza tu 3:1.
Ndio tu watu waelewe huyu ni mwalimu mwingine amekuja.
Kuna jambo ambalo tunataka kuliweka kwa wazi.
Huyu mwalimu anasema hivi, now the serpent was more serpent than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, yea, had God said, you shall not eat of every tree of the garden?
Unaona mambo inaenda.
Yani amekuja na fundisho lingine, msile tunda lolote.
Kwamba anasema kwamba ati shetani nyoka anamwambia akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile tunda, msile matunda ya miti yote bustani.
Ya mtu yeyote. Haya, sikia venye mwanamke alijibu vibaya.
Sikia anasema, mwanamke akamwambia hivi, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati mwa bustani Mungu alisema usiyale wala kuyagusa, msije mkafa.
Haya.
Nyoka, mwalimu anaanza sasa kufundisha.
Sasa mwalimu amemfundisha hapo.
Sikiza. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Tunaona ameleta fundisho lingine ambao Mungu hakufundisha.
Kwa hivyo Mungu akasema hakika mtakufa.
Mtakufa. Na yeye amesema
Shetani amekuja anasema kwa hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa. Yaani amebadilisha tu kitu kadogo.
Kwa hivyo yeye anasema hamtakufa. Kwa hivyo leo sauti ni mbili, mtakufa hakika
Na hakika hamtakufa.
na hakika mtakufa.
Hamtakufa.
Sasa sauti ambayo inafuatwa ndio tunataka kujua.
Mfuate gani?
Kwa hivyo wakati mtu akifa ni nini hufanyika haswa?
Anaenda wapi?
Unaenda wapi? Maana kuna watu bado wanaamini kwamba mtu akifa bado yuko.
Yaani hivi leo unajua wanga naangalianga social media. Ninaona mtu anaandika eti sasa
Yaani hiyo social media ndio tunataka kuchambua. Na hata marafiki mahali tunapatikana.
anasema hivi. Niliona namnukuu anasema nyanya yangu nimeona wewe una dance dance na malaika hapo mbinguni.
Si hivyo mwalimu. Niliona rafiki yangu hapa anasema, anaambia bye bye my dad, you loved us so much but God loved you. Now you can go and dance with angels in heaven.
Angels.
Now angels in heaven. Kwa hivyo siku ile yenye anaona amesikwa, wanaamini kwamba anacheza cheza na malaika mbinguni.
Wameenda, wamepanda.
Unaona?
Na wengine wanadai mtu akifa roho yake ile time wako hapo wanaendelea kuona wale yule mtu ako huko ameketi kule, kule ni bibi yangu. Yaani anatembea tembea akisunguka sunguka.
Kuna kakitabu kako hapa mahali.
Aka ka kitabu.
Kuna kakitabu kako hapa. Wahusika mnakajua hapa. Wahusika tunakaangalia hapa. Kanaitwa Catechism ya maswali na majibu inayotokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Na majibu.
Hii ni kitabu yenyu hii.
Wahusika waka.
Tunaiangalia saa hii.
Tutaichambua.
Sasa kwa hivyo leo kuna watu wanaamini watu wakifa wanacheza cheza na malaika mbinguni.
Na wengine wanaamini
Kuna watu bado wanaamini mtu akifa roho yake iko mahali fulani, anapigwa viboko, anafanyiwa maombi, aingie mbinguni.
inapigwa pigwa viboko.
Inaitwa purgatory.
Yaani toharani.
Torani, sawa? Wengine wanaamini hivi, ukifungua gazeti
Katikati kule karibu na mwisho.
huko choli huko nyuma, ukiangalia hapo nyuma utapata mtu ameandikiwa hapo promotion to glory.
Obituary. Ameandikiwa, yaani asome. Ni kama anasoma.
Yeah? Promotion to glory kama ile ya kazini.
Fikiri.
Sasa alikuwa hapa amepandishwa kazi cheo, ndio?
Cheo.
Oh mom, you died. You know that you are watching us from heaven. Even our last born has done KCB, KCSE. He is now doing well, or she is now doing well. She has joined the university. Continue praying for us, mom. Are you seeing? Naona maneno venye nenda. Sasa hii ndio vitu tunaangalia hapa.
Spiritualism.
Je, mtu akifa leo anaenda wapi?
Anaenda wapi?
Na hatari ya hizi vitu za kuamini wafu wako mahali, eh? Na kuna mambo inaendelea huko, hatari yake ni gani? Kuna uwezekano kwamba tusikize sauti ya mwingine na tujipate kwa mwingine.
Kabisa.
Kwa hivyo lazima tuangalie sauti ya Mungu inasema vipi, sauti ya shetani watu wachane nayo.
Nayo inasema aje?
Hiyo ndio msingi, si ndio?
Yaani kuna jambo ulisema hapo mwalimu, eti tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi.
Mungu akakupenda.
Tunauliza Mungu, ukipenda mtu yaani atakufa?
Hii swali tu linaulizwa, wakati Mungu amependa mtu anamuua.
Sisi ambao tuko hai umetuchukia. Anakufa.
Kwa mfano 6:16 tunasema jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee.
Akamtuma mwanake.
Kwani Mungu alipenda ulimwengu akauangamiza?
Biblia itajibu.
Mungu akipenda ulimwengu aliuangamiza?
Hapana.
Mungu alipenda akina Enoku, alifanya aje? Aliwaua?
Hapo sijaona kama amewaua.
Hapana, kuna vitu kama hizo, na hizo ndio vitu watu wameamini na wachungaji bandia.
Yaani in fact unapoangalia wakati uongo umeaminishwa watu siku mingi ama miaka mingi, ukitoa hiyo uongo wanaona, ukifundisha ukweli wanaona wewe ndio muongo
Yaani ukweli unaonekana, ukweli umegeuka kuwa uongo.
kabisa.
Sasa leo mwalimu, tunauliza swali, hii ndio msingi tunaanzia naye. There's a slogan inaitwa rest in peace.
Kama Wakristo wanafaa kuongea.
Rest in eternal peace.
RIP.
Yes, rest is for our soul, rest in eternal peace.
Rest in peace.
Hizo vitu ziko kila mahali.
Kila mahali mtu yote anakufa, hiyo jina lazima nione.
Basi hiyo sasa ndio tunaanzia hapo. Sawa? Hii spirit ambayo ina rest in peace ni gani?
Ni gani?
Ama ni nini? Si ni kweli? Basi hapo ndio tunaanzia 13 2,
Kuna jambo hapa nilikuwa nataka kutafuta hapa kidogo.
na hapo ndio tunaanzia. Tunaanza mwanzo sasa.
Nilikuwa nataka nisome hii kwanza, ambayo hii tumesema Mungu akikupenda.
Basi twende.
Hebu kwa Kiswahili ndio itakuwa mzuri. Hii Kizungu unajua imeletwa na Ezekiel 18
Tunaenda katika Ezekieli 18.
mstari wake wa 32.
Ezekieli 18 ndio tunaangalia.
Ndio hii, ndio hii.
18:30.
Na mbili.
Sikisa. Unasomanga Biblia gani?
Ah, hiyo ndio ya Mungu.
18:30 32 inasema hivi: Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu.
Na mbili.
Basi ghairini mkaishi.
Mkaishi. Yaani Mungu afurahii kufa kwa mtu.
Afurahii kifo.
Sasa kama afurahii, atampenda acha amchukue.
Kwa hivyo Mungu anasema
Tugairi tuishi.
Kwa hivyo Mungu anasema afurahii kufa kwa afaye, kwa yule amekufa. Mungu hajafurahia.
Afurahii.
Kwa hivyo anasema, Mungu anasema fanya nini?
Gairini mkaishi.
Ghailini mkaishi. Kwa hivyo hakuna Mungu. Na Mungu alikataa hizi vitu zamani.
Alisema tukikula tunda.
Akikataa zamani. Hakuna Mungu anapendanga mtu anamuua.
Hapana.
Eh?
Huyu hiyo maybe ni yule Mungu mwingine. Unajua siku hizi makanisa yako na Mungu mgeni.
Wacha tu tupige hapo.
Ambaye Mungu mgeni Mungu
Wacha nisome kitu kingine hapo ndio tuendelee mwalimu. Sasa ndio tunaanza. Katika Methali 1:27. 1:27 mangapi? 1:27. Hakuna Mungu anapendanga mtu akiwaua.
Ukianzia 3 ndio 23 ndio mzuri. Mahali anaposema nimetoa mkono wangu na waita.
Inaanza hivi. Inasema hivi, geukeni. Methali 1:23 mpaka 27.
23. Kabisa.
Nasema enyi geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi nanyi mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali nimebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Kabisa.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Yaani hapo unajua kuna mambo nimepata hapo mawili matatu. Yaani Mungu anaponyosha mkono anatuambia tugeuke. Maana anajua tumeenda mahali kwingine, anatuambia geukeni. Tukikataa kusikia maonyo yake, amesema 27 kuwa ile neno langu la pili ambalo nimepata katika hiyo fundisho Biblia. Katika msiba wetu atacheka. Najua kuna wimbo nasikianga wanasema eti Mungu anacheka unabarikiwa. Na hapa akicheka tuko kwa msiba.
Hiyo na hii ndio uongo wa mwisho. Na unajua ndio nakwambia kuna nyimbo hapa zimetungwa za walevi.
Ambao wanadunga wakikunywa pombe wakirukaruka wanafikiria wanaimbia Mungu.
Hii ndio makosa ambayo inaendelea hapa. Ati Mungu anacheka. Ukibarikiwa Mungu anacheka.
Anacheka.
Hizi ni uongo za kwanza. Na ndio maana unachucha kitu yenye unatikisa.
Yaani kuna vitu ambazo umenikumbuza mingi ambao hata Amosi 5 mstari wake wa 23 anasema kuwa zile kuna nyimbo ambayo anasikia ni kama kelele ambayo hawezi sikia.
Ni za walevi. Hakuna andiko ambalo linasema ati tukibarikiwa Mungu anacheka.
Hakuna.
Mungu akicheka ni shida imeingia.
Akicheka hiyo ni shida.
Eh?
Taabu kwa taabu kabisa.
Tumeingia dhahabuni. Ndio? Wacha mwalimu tuanze na pale ambapo tulikuwa tunaangalia. Je, Leo mtu akifa ni nini inafanyika? Mtu akifa ni nini inafanyika? Na kutoka hapo ni nini inaendelea? Hapo ndio tuko katika Mwanzo. Mungu akasema, nataka usome kwa Kizungu 2:7.
Mwanzo 2:7 inasema,
Hapo ndio tumeanza sasa. 2:7
na watu waelewe, wanaotufuatilia mwelewe jambo ambao tunazungumzia.
Kwa Kizungu.
Inasema hivi: And the Lord God formed a man of the dust of the ground and breathed.
Mungu na akamfanya mtu kutoka kwa mavumbi ya ardhi.
Kutoka kwa mavumbi. And he breathed into his nostril
Akampulizia pumzi ya uhai.
the breath of life, and the man become a living soul.
The man,
Become a living soul.
mtu akawa nafsi hai.
Nafsi hai.
The living soul.
Soul.
The living soul. Sikiza. The living soul comprises of dust
Two things: dust and the breath
of the ground and the breath of life of God.
of life.
These two combinations, msikilizaji, the two combination, dust of ground, the breath of life of God from God, the combination of two made up a living soul.
Of life. Soul.
So a soul is made up of two things, dust of ground, breath of life.
And the breath of life, which is come from what?
Sasa kutoka hapo kwa hiyo akili hapa, wakati tunasema let the soul rest in peace, hakuna soul na rest hapa in peace.
Hakuna.
Na ni nini inafanyika wakati hizi mbili zinatengana? Sasa hapo ndio tunakuja hapa, hizi mbili zikitengana, what happens hapa?
Kabisa. Ni nini inatendeka?
Psalms 1, Psalms 104:29. Psalms 104:29.
Okay.
Nadhani pale
C 117 verse 15.
104 kwanza 29 104 104 104 Zaburi pale, soma tu Kizungu,
Haya. Psalms. Kwa Kiswahili ama? Kwa Kiswahili ama? Haya, kwa Kizungu.
soma pale Zaburi. Tumesema hizi vitu mbili, the dust of ground 29, umefika 29.
104. 29. 104:29 inasema, Thou hidest thy face.
Dust is, wacha tu sasa, hapo ndio nilikuwa nataka. Tumekubaliana kwamba katika Mwanzo inasema Mungu akamuumba mwanadamu akafanya udongo, alafu akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kutoka kwa mavumbi ya ardhi ya uhai. Hai.
Nafsi ndio inaitwanga soul, living soul, nafsi hai, living soul.
Kabisa.
Sasa tukitaka, yes, kwa hivyo tukitaka tena huyu mtu akufe, this is what happens.
Yaani mtu living person. Lazima tuondoe kitu.
Soma pale.
Inasema hivi, Thou hidest thy face,
Yes, wewe wauficha uso wako,
they are trouble.
wanaingia katika shida,
Thou takest away their breath,
waondoa pumzi yako,
they die and return to the dust.
wanakufa. Kwa hivyo ni nini inafanyika? Anapoondoa, akificha uso wake,
Yaani akificha uso wake na akiondoa pumzi yake,
pumzi yake anaiondoa, wanafadhaika, wanakufa na wanarudia udongo wao.
watu wanakufa na wanarudia wapi? Mahali walitoka.
Kwa hivyo wakati mtu anakufa ni pumzi imeondoka, huyo mtu anakufa, anarudia, anarudi kwa udongo, anarudi kwa udongo, kwa udongo.
Imeondolewa. Anakuwa udongo, maana alitoka udongo ambayo tunasoma Genesis 3.
Usiguze pale, wewe shika tu pale. Kwa hivyo kama huyo mtu aliumbwa na kulingana na Mwanzo, udongo na breath of life ikamfanya living soul. Hapa sasa mtu akisha kufa, is there soul existing?
No.
Hakuna soul existing, si ni kweli?
Hakuna.
Kwa hivyo huyu ashakufa, pumzi imeondoka, udongo umerudi. Nothing like a soul.
Yeah.
Hakuna nafsi, hakuna nafsi hapo, si ni kweli?
Yaani tunataka kuuliza Job, Ayub, wewe unajua hii ambao watu wanasema ni living soul, wewe unajua kama ni nini?
Kwanza soma hapo, maliza hapo.
Haya.
Maliza hapo kwanza. 29 hapo chini.
29 30 30 nasema hivi, Thou sendest forth thy spirit,
Yes. Yes. Naye akituma roho wake
thy are created,
na wanaumbwa upya
and thou newest the face of the earth.
na wanatengeneza nchi, si ndio?
Wanakuwa wapya katika dunia.
Nchi, si ndio? Kwa hivyo Mungu akirudisha roho ama breath of life, wanaumbwa tena.
Wanakuwa wapya, wanaumbwa.
Kwa hivyo wale ambao wamekufa, hawa ambao tunazungumzia, tumesema wana comprise of two things, sawa? Lakini kuna jambo ambalo mwalimu watu hushikilia. Hiyo ndio tunataka tujue. Yaani hiyo ndio shida yangu ilikuwa. Kusoma katika Ecclesiastes 12 verse 7.
Ambayo inasema
Yaani hapo ndio shida iko sasa. Maana tushaona mtu anakuwa nafsi iliyo hai hivi na anakufa hivi. Lakini kuna jambo ambalo watu wanakuwa nao kwa dhana yao.
Yaani wanalisikilia kabisa.
Yes. Katika Mhubiri 12:7.
Inasema hivi. Then shall the dust return to the earth as it was.
Mavumbi hurudia ardhi ilivyokuwa.
And the spirit shall return unto God who gave it.
Sasa hapo ndio watu wanasema sasa ile roho ndio ile mtu.
Sasa hiyo roho ambayo Mungu alipeana Ayubu urudi kwa mavumbi mahali iliyotoka, na roho mrudia aliyeitoa ambaye ni Mungu.
Inasema nayo mavumbi urudie kwa ardhi iliyotoka, naye roho umrudia Mungu. Hapo inakuwa aje sasa? Ni yule mtu amerudi ama ni ile pumzi?
Sasa hii pumzi ambayo imerudia Mungu, si tuulize Ayubu, tumuulize kama ni Mungu amerudi.
Ama ni mtu ameenda?
Kwa Kiswahili inasema vizuri, Ayubu 27 mstari wake wa 3.
Mstari wa 3.
Wapi huyo Ayubu?
Wasikilizaji na watazamaji na marafiki zetu ambao tunapenda tu kufundishana na wao, tunafaa kuchunga jambo hili sana.
Yaani na hili jambo likigusa hata
Huenda hukuwahi elewa, lakini leo tunapoyafundishana kuna nafasi pia ya kutuambia tunaelewa kitu gani.
kabisa.
Ayubu 27 mstari wa 3.
27 mstari wake wa 3 inasema, anasema hivi Ayubu.
Sikiza, inasema hivi.
Ayubu unasemaje? Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu hii katika buani mwangu. Ai, ile roho ambayo imemrudia Mungu iko katika wapi?
Kwa hivyo ni pumzi ya Bwana, ni Bwana,
Buani mwetu. Yaani ni
ni breath,
tutaweza ita ni hewa ambayo ya kupumua.
ni hewa hii ya kupumua tu. Kwa hivyo hii ndio inarudi.
Ndio inarudia Mungu.
Sasa swali tunamalizia. Unajua kuna mambo mingi tutapiga tu kuendelea. Hii ambayo imemrudia Mungu, tuiangalie kwa mfano iliyo hai. Wanyama wote wako nayo, si ni kweli?
Kabisa. Hata kuku ako nayo, dogi ako nayo, ng'ombe ako nayo.
Tukae hapo, kuku ako nayo, mbwa ako nayo, ng'ombe ako nayo, si ni sawa? Hiyo ndio inarudia Mungu, na ndio wanasema iko huko inacheza cheza na ina rest in peace,
Kabisa. You are dancing with angels.
si ndio? Kama ni hivyo, kama hiyo ndio inaenda na ndio wanasema iko hai, iko na kila mtu, mbona hawasemi kwa mbwa?
Ama ile jogoo walichinja Disemba, nayo inacheza cheza na malaika.
Unajua wanaweza dhani ni mambo tunasema, hebu tuende pale Ecclesiastes tu Mhubiri 3:19 19.
Mhubiri 3:21 tuanzie 19.
Hakuna tofauti ya mwanadamu, roho ya mwanadamu na roho ya jogoo na roho ya punda na ya mbuzi na hata kondoo hata mbwa, wote wako na moja.
Na umbwa hata inzi kama ako na roho hiyo hakuna tofauti.
Yes. Bora kwa hai ako nayo. Siku ile yenye pia anakufa inakuanga the same. Hakuna tofauti, na tunataka kuiweka hapa saa hii. Yaani hiyo ndio jambo tunamalizia. Tunakuja kwa series nyingine. Inasema aje?
Inasema hivi 3:19 Mhubiri, kwa maana linalowatukia wanadamu linatukia wanyama.
19. Ndio hilo.
Jambo moja la watukia watukia wanakufa, huyo ndivyo anavyokufa yule.
Inasema hivi, mwalimu nikwambie, nikuonyeshe kitu. Inasema hivi 19. Nataka uelezee. Nataka uelezee. Wewe elezea kila mtu aelewe. Inasema kwa maana linalotukia wanadamu linawatukia wanyama.
Yaani jambo ambalo linatokea mwanadamu,
Kuna jambo fulani linatokeanga wanadamu na pia linatokeanga wanyama.
yaani mwanadamu ni mimi, litakalo nitokea mimi litokea nani?
Na pia linatokea wanyama.
Mnyama.
Sawa? Nasema hivi. Jambo moja la tukia anavyokufa huyu. Kwa hivyo jambo hilo ni kufa, ni kifo.
Nikikufa mimi, hilo jambo sasa nikikufa.
Sawa? Ni kifo. Ni kufa, sawa? Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Sasa kidogo tuseme nimeenda hivi, nimegongwa na gari, si mtaona damu inatiririka, na kando yangu na dogi amegongwa, kulikuwa na dogi yangu amegongwa.
Naam.
Si sote tumekufa? Sasa hapo ni nani utaweza sema hii damu for example imetolewa, utasema hii ni ya nani na huyu ni ya nani? Huwezi.
Hawezi pima DNA.
Ikipimwa DNA ndio lakini sasa sote tumekufa.
Sote mmekufa.
Uwanga mimi natolewa, Dogi anaachwa huko. Kwa nini?
Sasa sikiza.
Biblia sasa uituelezee.
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Kabisa.
Ati ile pumzi dogi yaani umbu anapumua ndio mwanadamu ako nayo ndani yake, nafsini mwake, sawa?
Ndio napumua.
Pumzi moja. Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama katika mambo ya kifo, sawa?
Ya kumshinda. Kabisa. Katika kifo.
Kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi.
Funny. Yaani swali tu kidogo, wanaenda mahali pamoja.
Kwa hivyo roho yako, roho ya mwanadamu, pumzi ya mwanadamu.
Si kule mahali tumesoma mafumbi urudi kwa mafumbi, na roho ule Mungu aliyopatiana inamrudia.
Yes.
Yule umbwa aliyekufa na yule mwanadamu aliyekufa, roho zinaenda zote pamoja. Zikienda, kuna mahali utaenda useme hii ni ya umbwa na hii ni ya mtu.
Basi hapo ndio tunakuja sasa hivi.
Utaweza separate.
Yaani hapo ndio tunamalizia.
Haya.
Inasema hivi, maana wote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini urudi tena.
Na wanarudi kabisa.
Unaona? Kwa hivyo jinsi mwanadamu anavyozikwa ndivyo umbo pia anavyozikwa mnyama.
Kabisa.
Na roho ile ile iliyotoka, pumzi ile iliyotoka mwanadamu ndio ilitoka pia kwa mnyama.
Ndio iliyotoka mnyama. Aha.
Wote huenda mahali pamoja.
Pamoja.
Hata tu tutafika hapo.
Yaani ni swali tu kabla usome hapo, unajua hata kuna mtu ataweza jiuliza hilo swali, tutajibiwa hapo tu. Ile umbwa aliyekufa na mimi niliyekufa, si wanasema roho yangu iwekwa mahali kama peponi, ya umbwa itawekwa wapi?
Ndio. Yako ya mnyama jogoo tulichinja jana.
Jogoo, ng'ombe ile tulikula pumzi ama iko
Pumzi yake iko wapi? Kwa tumbo.
kwa tumbo?
Hapana.
Tupee jibu
Pumzi yao ienda mahali pamoja, sawa?
kabisa.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
Hapa sasa hatufai kuambia Mungu mahali anaweka mtu.
Nani anajua? Sasa sikiza, kuna kitambo hapa inakuanga la wazi. Kama mnyama na mwanadamu roho yao huenda kulingana na Mhubiri, ati roho umrudia aliyeitoa na mafumbi urudi katika mafumbi. Sasa leo kama wamekufa, Mwaka amekufa, nani amekufa, wote wamekufa na wamezikwa.
Achieng amekufa.
Si wanasema roho zao zimeenda,
Kabisa.
lakini ya mnyama wamesema hiyo imeisha. Si ni kweli? Sasa ikiwa hizi zimeenda, tukiingia mbinguni tunaweza sema hii ni ya nani, hii ni ya nani, hii ni ya nani.
Yaani ni kama kuuliza stima ikienda hapa mahali tuko.
Hapo ndio tunataka hiyo mfano sasa.
Stima ikienda, tuende tu kule kwa station ambao stima inatengenezwa.
Yaani hapa tuko state fulani.
Estate fulani hapa, estate A na estate B na C.
State A, state B, state C. Stima siende zote.
Tumeenda kule, zimeenda zote.
Hizo state tatu, A, B, C.
Tuende kwa station.
Tuende kwa station.
Tutasema hii stima venye naona hii ni ya estate A.
Mtu wa A anaweza ona aseme mimi nimeona stima ya state A, turudishieni yetu ni yetu.
Estate A.
Na wa B na wa C B aseme stima ya state C nimeiona iturudishe.
Ndio hii.
Wanaweza tambua?
Ah, hapana.
Hapana. Wakati stima imeenda inarudi yote kwa source.
Hizo ni waves. Kabisa.
Ni moto inarudi kwa source. Yote iko pale. Sasa huwezi tambua hii ni hapa, hii ni hapa.
Kabisa.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanadamu na wanadamu.
Hivyo tu.
Ile pumzi ile Mungu alipulizia
Yaani tumeambiwa na Ayubu iko katika kuhani mkuu.
ikishatoka hawezi jua hii ni ya nani, hii ni ya nani, hii ni ya nani.
Hakuna.
Unaona? Tunangojea ufufuo. Ile tu pumzi ikirudi tu kwa wanadamu wote, maana utajua ni nani, watafufuka wanadamu ndio utajua.
Kabisa.
Ni kweli? Kwa hivyo hakuna kitu kinaitwa rest in peace.
Hakuna.
Hakunanga soul ina rest mahali popote.
Na Mkristo ambaye anafuata Biblia, maana is sola scriptura. Biblia na Biblia alone ijielezee yenyewe.
And the Bible alone.
Hafai kusema neno rest in peace.
Haipatikani.
Ukisema hivyo, hayo ni mafundisho ya nani?
Inaitwa spiritualism. Inaitwa spiritualism.
Ya shetani. Ni spiritualism ambayo ililetwa na Lilo Reformer alisema kuna Francisco the theories, futurism theory ambao walitengeneza, na hizi vitabu tutafundisha katika hapa,
Ndio? Inaitwa Next. Hii kitabu ndio tunataka kuuliza hapa.
tutafungua
Wakatoliki na nyinyi mnatuambia aje?
kwa
Mtu akifa anaenda wapi?
sababu wanakiamini,
Na sasa kama mnasema wale ambao wamekufa wako toharani waombee waende mbinguni, watakaochomwa ni akina nani?
wanaombewa. Juzi juzi hivi nimeona mkubwa wao amesema hakuna mtu ataenda jehanamu,
Kwa hivyo
hakuna mtu anapotea, hakuna kuchomwa.
hakuna kuchomwa.
Na Mungu akisema, anasema moto wa milele huko huko.
Umewekwa.
Sasa ni nani tufuate huyu ama tufuate huyu? Swali kwako mtazamaji,
Kwa hivyo leo tumeweka msingi tu kwamba hakuna mtu anayekufa anaingia mbinguni.
ni msingi tu. Kama anaingia mbinguni, wote waliopanda, tunaona Enoko alipanda akiwa hai.
Akiwa hai watu wakaona.
Musa alikufa.
Ndio.
Ukisoma kule Juda 9 tunaona mwili wanagangania na shetani, alifufuliwa ndiye akakuwa hai, akaenda wapi?
Yes. Na akatokea katika transfiguration kabisa, tukamwona.
Transfiguration ya sasa. Kama si angeenda mbinguni akiwa amekufa direct, ama kama watu wanakufa wanaenda direct mbinguni. Daudi ni mtu ambaye Mungu alisema is a man after my heart. After my heart ni mtu unapenda. Hapa ukisoma Acts 2:27 ukiteremka mpaka 29, kaburi lake liko hapa na sisi, si angemfufua aende mbinguni?
Kabisa. Tunaangalia fungu la mwisho ambalo linasema kwamba wafu wote wako chini.
Soma hilo la mwisho ndio tu.
Si ni kweli?
Kabisa.
Yohana 5 ngapi?
Yohana 5:28.
Yohana 5:28 inasema hivi, 5:28 Mungu anasema hivi, hakuna mtu aliyekufa ati yuko mbinguni.
28.
Hiyo ni uongo wa ajabu. Mstajabie maneno haya. 5:28 Yohana. Mstajabie maneno haya, kwa maana saa yaja.
Saa inakuja, ha?
Ukidanganywa ati mama yako yuko mbinguni ama babu yako, hiyo ni uongo wa ajabu. Ambayo watu wote waliomo makaburini. Kwani kuna mwenye alikufa hakuwekwa kwa kaburi? Ama yeye aliwekwa kwa hewa akaenda?
Yaani unajua kuna jambo ambao unajua hapo umesoma. Unajua kuna mahali wanasema eti kuna mwenye anakuombea hawa na mwenye wanasema anakuombea.
Tunakuja hapo. Ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo wema na wabaya wote wako wapi?
Wako kaburini, mchangani, ardhi, walirudi mahali walitoka.
Na wenye wako mpaka ni akina nani?
Hao ni mizimu ambao unajua kuna mizimu ambao watu wanaabudu wasiojua, ambao shetani ameleta. Huo ni uongo amewafundisha. Ukiwaambia huu ukweli, wanaona sisi ni kama tumeruka vitu.
Kwa hivyo wote wema na wabaya wako wapi?
Wako kaburini.
Wako makaburini, wanangojea sauti ya Yesu, sauti ya Yesu wafufue. Kwa hivyo uongo wote, na ndio naona siku hizi watu hawaendi kanisani kwa sababu wanampenda Mungu. Watu huenda kanisani ndio wasikwe na kanisa.
Kabisa. Yaani hao watu wa siasa wengi, unajua wanapoenda kutoa pesa, wakitoa pesa wanasema ah, mimi Mungu ananiona,
Hao wote wanasiasa wote hawaendangi kanisani ili waokoke. Hapana, wanaenda kanisani ili wasikwe na kanisa na heshima za kanisa, na baadaye kafufuliwa jikoni.
waonekane wanapigwa na vita kabisa.
Unaona, hiyo ndio shida. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumekuwa na utangulizi wa fundisho la hali ya wafu ambalo tutakuwa tukiangalia siku baada ya nyingine. Hiyo ni jambo la ahadi la kawaida na ni maisha yanayohusika kila mtu. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia siku baada ya nyingine. Tunapoipita lazima tuzungumzie na turudii, tunapita tukienda mambo mengine.
Kabisa.
Kwa mfano hii Biblia imejaa mambo mingi juu ya wafu. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia wafu wako wapi, wanaweza tusikia, mahali wako wanaweza sikia ni nini inaendelea, wako na habari ya ni nini inaendelea duniani. Tunaweza enda makumbusho,
Kabisa. Hiyo ndio jambo tunafaa kujiuliza.
tunaweza enda makumbusho, nani alikufa after one year, tunaweza enda hapo, ndio tutauliza Mungu, makumbusho iko, waliokufa hali yao vipi, tunaweza waombea wabadilike.
Hata after one year tuende makumbusho. Hapana. Tutauliza Biblia.
Unaona hapo, yaani leo mtu akifa tunaweza kimbiza mwili kanisani?
Tutauliza Biblia. Yaani wanajaza mizoga kanisani. Ati
Tunaweza beba mwili tupeleke kanisani?
Biblia itatujibu.
Ndio maana tutakuja hapa hii makanisa, ndio maana lazima tuiseme.
Tuweke mambo wazi.
Yes, mtu akifa tunatoa mochari tukipeleka kanisani ama ni kule kaburini? Kule chini wanapoenda kuna mahali wanaweza sifu Mungu huko kuzimu kule wanaposikwa, kuna mahali pa kusifu Mungu.
Na swali lingine, aliyekufa kule mchangani ataweza rudi kwetu nyumbani akuja tuongeleze?
Kutupea ushauri ati nani alikufa sasa, alikuja usiku akasema sijui ile shamba mpe nani
Kutuongeleza. Ama ile gari mugawie fulani na fulani.
Na mbona mnatesa fulani? Kuna jambo kama hilo.
Ndio jambo kama hilo utalijibu.
Hali ya wafu vipi? Hiyo ndio tunaangalia.
Ama mtu akifa, sema hapa Nairobi, nitolewe mochari niletwe kwa mpaka third floor, nikuje nilale kwangu ndio niende nyumbani.
Ama kuna uwezekano mtu aliyekufa akatae kuenda
Vitu kama hiyo.
ati amekataa, amekwamisha gari, yaani ni uongo.
Hiyo ndio tunataka kujifunza.
Huo ni uongo. Ati amekataa kuenda nyumbani.
Na maiti zingine hazikatai.
Hujaiona mzungu akikataa?
Wewe umeiona Mkikuyu akikataa?
Mbona watu wa pande hii,
Unaona pande ile ya Nyanza na left pale au
mbona wengine hawakatai kwenda nyumbani ati wamekwamisha gari? Kwa nini?
kuna mahali niliona wanatoa maiti wanamcharaza viboko eti tutauliza Biblia.
Anasikia. Na hapo kuna wachungaji wanadai
Kuna wachungaji wanawaaminisha kabisa na wanaombea
hapo tutakuja hapo, ati unaombewa ndio ukae vizuri, ulale vizuri, pumzika, na unaenda kuliwa na mchwa.
uende mbinguni.
Tunamalizia pale, watazamaji na marafiki na wapenzi ambao tunaofundishana na wao, hivyo tunaomba kwamba tuendelee kufuatilia.
Na mwalimu, kitu nimekumbuka, wanaotutazama kama tutakukera ukisikia ukweli si lazima utupende. Hata mwenye alileta ili ujumbe, Yesu mwenyewe hakuna mahali alipenda, aliwekwa msalabani.
Kwa hivyo ni kufundisha nini?
Uchungu ikiingia, wacha sindano ingie na dawa ili mtu apone.
Basi tunaomba.
Haya, tuombe.
Tunakushukuru tena Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi ya kipekee ambayo unatujalia siku baada nyingine. Ni makusudi kwamba tunapokuwa hai tuendelee kufundishana na pia tuendelee kukua katika imani. Tuyaweke bayana yaliyo kweli, ili kila mmoja anayesikiza, wale ambao hawajafikiwa pia waweze kusikiza ukweli, waweze kuandalika kwa ajili ya kurudi kwako Yesu mara ya pili. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi hadi tukutane tena, kupitia kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Amina. Barikiwe watazamaji.